Niseme kwamba goli lile lilikuwa kosa langu, na kusema ukweli, ukifanya kosa kama lile unagharimu timu kidogo, unashuka morali, nashuka kidogo, lakini sio confidence. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimerejea mchezoni na nikaipeleka timu yangu finali.
Kwako fainali sasa mtaenda kucheza na mtu ambaye ataweza kufuzu leo kati ya Namungo dhidi ya Simba, lakini akipita Simba itakuwa dabi ya Kariakoo, moja kati ya mechi kubwa sana. Kwako unaizungumziaje hii?
Kwanza niseme naziheshimu timu zote mbili, au sisi kama wachezaji tunaziheshimu timu zote mbili, Namungo na Simba, na tuko tayari kupambana na yoyote ambaye atakayeingia finali.
Kushukuru bwana Shikalo.
Asante sana.
Hongera.
Kwanza jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi, na pia kuhusu mchezo kama ulivyoonekana ulikuwa ni mgumu kwa sababu timu zote mbili zilikuwa zinataka matokeo, ila kiupande wetu tunamshukuru Mungu tumepata ushindi. Mimi naamini ni muda tu, unajua kila kitu ni muda, inatakiwa ni muda tu. Na hisi kila siku zitakapokwenda nitazidi kufanya vizuri. Sisi kifupi timu yote itakayoingia finali tupo tayari na tunaamini kwa uwezo wa Mungu safari hii itachukua ubingwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Niseme nilikuwa sijacheza mechi kadhaa, lakini naweza kusema nimesaidiana na wachezaji wenzangu, confidence ya mchezo na uzoefu.